Mr. Speaker, naweza sema kitu women rep amesema hapa hivi, mambo ya MCA ilikuwa ni ukweli. Because mtu kama mimi nilikuwa number one, nataka Sakaja aende. Because ukiangalia kitu Sakaja amefanya Nairobi hakuna. Mr. Speaker, ukiangalia, because huwezi niambia ile mshahara, ile tax ya Sakaja anatupatia ndio tunaweza sema juu ya kuandika tu watu wafanyikazi. Hatukuchagua governor tu kuandika watu, kuna kazi mingi juu ya. Sasa swali tunataka kuuliza number one, ile 5 bob ile tunapeananga kila mzazi, hiyo pesa inaenda wapi?
Mtoto anakula lunch.
Unaona? Sijasema lunch, nimesema pesa. Si ni kweli? Tunataka kujua pesa inaenda wapi. Ya pili, so Mr. Speaker, swali lingine nilikuwa nataka kuuliza, hatukuchagua Sakaja juu ya kuosha town usiku na mchana peke yake. Juu Sakaja anatuambia kuosha town hii ndio kazi usiku na mchana. So Mr. Speaker, lazima Sakaja akuje kwa plan, lakini hawa MCA tuko nao ndio bure kabisa, because MCA anasema anataka kutoa Sakaja juu ya kwenda State House. Ati sasa MCA analia ati Sakaja hakumpeleka State House. So Mr. Speaker, ati mtu analia ati Sakaja hakushika simu yake. So Mr. Speaker, kile kitu nataka kusema ni hivi, ama MCA wetu hapa wasikuja kutulilia juu ya development, because mimi nimesikia kila MCA ako na milioni 2 kwa mfuko. Sasa kila MCA ako na milioni 2 kwa mfuko, lakini hawajatuambia venye nataka kuimpeach Sakaja juu ya corruption. Je, Sakaja amerudisha hizo pesa? Je, Sakaja amefanya? Because sisi wale ma MCA tuliochagua juu ya kurepresent wananchi, lakini sasa kila MCA sasa wako Naivasha wanaburudika, wengine wako Mombasa wanaburudika juu ile 2 million. So kama ma MCA alikuwa anataka milioni 2, so angekuja wananchi wachangie. But sasa hii mheshimiwa, sasa hii kitu nasema corruption imezidi, na kama ni vipindi za ma MCA watuambie. Nimefika sasa tunaambia ma Gen Z, twende, kama unajua MCA wako alikuwa na sign, mwende mkawasalimie kwa manyumba zao na tuwapelekee chakula, because ile kazi tuliwapatia sio kushtua Sakaja. Kazi tuliwapatia sio kushtua Sakaja, lakini hao wanasema ati Sakaja hashiki simu zao. Je, hapa ma MCA wangapi washiki simu za watu? So sisi pia tumesema zile kama hao wenyewe wanataka kuimpeach Sakaja juu ya kutoshika simu. Sasa tunataka bursary, tunataka development, na wasirudi kutuambia 2027 hawarudi because hawakuwa wanapewa bursary na Sakaja, hawakuwa wanapewa development, because ile kilikuwa wanahitaji washapewa ile milioni 2 mbili, milioni 2 mbili. So Mr. Speaker, mimi naongea tu leo juu ya ma MCA, mambo ya Raila sitaongea, mambo ya Ruto sitaongea. Ile kenye Raila alifanya, Raila pia ni mwananchi kama kawaida, yeye pia aliita kama kawaida, lakini ma MCA wangefuata sheria, wangeambia Raila na Ruto, hapana, lazima tufikishe kitu kama mpaka Raila kuna kura moja, Ruto kuna kura moja. Haimaanishi Raila na Ruto ndo Kenya, but wale makazi ya MCA ni gani? Kurepresent wananchi, legislation. But hao walichukuliwa na Ruto na Raila kwenda kuwakalisha. Ruto na Raila kuna right, lakini si wananchi. Je, ile kazi tunatuma ground wanafanya? Hawafanyi. So wacha wamalize hiyo milioni 2. Sasa hata kwa ground hatusikii kama wanaongea tu wameshiba, but 2027 kama ulikuwa MCA, wewe utarudi hiyo 200 yako. Ni hayo tu, Mwenyezi Mungu abariki. Long live Raila Amolo Odinga.